Yo, wasee ni aje, ni mimi huyu tena Ocha. Nimeitiwa mboga na madhe. Madhe ameniambia we kujia mboga wewe, mbona unanunua mboga na uko huku? Kujia mboga. So nimekujia mboga na kwa
Kutuweka wando.
hizo ziko sawa. Hiyo nilikupe. Ndio madhe yangu amenitia mboga, unamwona?
Ama iko ni kidogo.
Haiko sawa mama.
Oh, sawa.
Hamna sukuma?
Kasukuma kako huko chini.
Oni madhangu ameniletea mboga, ameniitia mboga nikakujia mboga. So kuna kaprojo hapa kanaendelea vizuri. Mwana tu tungulume. Tuna tunguruwe. Hizi ni my project za mzae. Si mnajua hizi zinakuwaga. Hizi zinaitwanga mateia. Mateia yani ni vitu zinaweka vifaranga ndani, different ages. Unaona kama hizo zinazurura. Sasa hii ndio project ya nani? Alo. Alo, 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 alo. Say alo, alo. Kaka kengine ka black. Nimechukua unique colors. Kani ka black. Unaona kwa kanguruwe ka black. Akani ka black. Alafu ndio ule big boy pale. Unaona big boy. Ndio hiyo big boy. So hii kejao ndio nilikuwa nimekataa hiyo maneno. Haikunifurahisha. Kuna hii nyumba yenye nilikaa nikapata fundi wametengeleza venye wanadai. Ndio hii sasa Subaru ya budangu inakuanga Subaru hii. Vyumba za madhe hii inaitwanga shetalas. Kwa wale wajui shetalas ni nini? Hii kitu inakuanga ya kuweka vyombo. Inakuanga ya mama. Haya. So hii base sasa ndio unasikia wamefanya zile correction yenyewe. Hii waba unaona walikuwa wametengeleza zile matraf bigi bigi ati mama mbili hapa nguruwe ingefikia. Sasa hiyo unaona hivi kumetengelezwa kuna kafiti. Then ukiangalia hii maji hakuna maji kukaa hapa, so maji itakuwa na flow out. Yenyewe the same applies also in this room, unaona? Maji itakuwa tu ina flow yenyewe pole pole. Pole pole. So inakuwa easier during the cleaning, inakuwa ni rahisi sana, unaona? During the cleaning inakuwa ni rahisi, maji inaenda huko mbolea na inalisha ndizi. So that's it. Okay, acha tuende huko nje tuone huko chini kwangu. Yes, mzae. Vipi vipi? Tuende huko chini tucheki kunaendaje. Mzae ametoka kuoga. Na venye hapa ni deep green hapa. So acha tuishie huko chini muone kwangu kuna kaaje. So huku ndio ushago, huku ndio home. Na kumelimwa sasa. Fai kanyaga kanyaga. Hii kuni sijui kama ishawahi tumika ama bado. Haijawahi tumika. So hapa ndio tulichimba hii mchanga unaona? Ndio tuliboma hapa hivi. Madhe, kwani watu waliboma hii kitu halfway?
Walipotoka hapa mzee mambo na kubadilia hiyo nyumba.
Ah, bure kabisa.
Aije badilia boma kama nyumba yenye inaishi mtu.
Oh.
Bambora aleshe mpaka yene ilikuwa.
So guys, huku kuna mamiwa. Zile mamiwa mnaonaga nimetumiwa Nairobi. Mzee huwa anazitoa hapa, ako na kichaka ya miwa. Kadish dish. Ni aje? Ah. Huyo ndio huyo malaika mwenyewe. Unamuona huyo? Huyo anaitwa Kadish Dish. Mtoto mzuri. So wacha tuangalie hizi mamiti. Ah, nani ashaweka hapa fence? Huyu kijana ni mtu wa maana sana.
Makali yakikala kulindanga ngulo yake pia.
Nilimwambia ende tawa niitishe nini yako enda.
Abola ate alindo mulango.
Jana bure kabisa. Kwani hafuati maagizo?
Abola ngoro nindia. Hii bado.
Eh. Eh, iko sawa mama. Naona hapa hivi.
Nasikia hiyo imesimama. Hii sijui ndio hii mti inaitwa nini? Nimesahau hiyo jina, lakini hii pomegranate. Hiyo ndio jina pomegranate. Okay. Brongo ameitengenezea ka fence hivi. Tunataka kufence hapa hivi. Unaona? Tukisha fence hapa itakuwa fiti sana such that hizi miti hazitakuwa zinakuwa messed up. Hii yote ni orchard, hakuna all these trees. Hizi zote ni fruit trees, I will call them fruit trees zote. Na zimemwagiwa maji. Okay. They are all fruit trees. So hizi ni macrepes. I thank God ziliamua tu ziendelee kumea. Nilikuwa naogopa sana zinaweza kosa kumea, but zinaendelea. That is another crepe. This is a pears. Hii ni pears. Hii ndio grafted? Hapana. Hii ni pears nini? What do you call that tree? Hii ni pears hii non-grafted, just organic. Then that is a grafted. Unaona hii hapa? This is a grafted one. Hata unaweza ona ile cutting hapo pale zimeshikania. Ya hizo ni zenye hazina mbegu ndani. But this is organic. Then hapa kuna dragon fruit. Then another type of mango, hata sijui ni gani, but one of the two are apple mango. Then this is a, inaitwaje? Hii ni apple. And also another apple, another mango. Hapa nikaona tu niongeze moringa. Moringa is good. Nilikuwa nafikiria itadedi, lakini nilikuwa na shed hizi leaves za stress. Then nazaona hapo hivyo ni nini nafanya vizuri sana. Inaitwa rosemary. Very nice and smells very nice, especially ukiweka kwa rice. Alafu hii ni cashew nut. Then hii ya mwisho sijui hizi ni plums. Hii ni plums tree. Okay, so the house is there, guys. Keja iko fiti. Ina blend in vizuri sana. Kama kumaliza, alafu tuone itakuwa ni aje. Alafu mambo itakuwa ni sawa. Kwani mimi nishaikosa pesa, bro? Okay. So that is it. Ukiangalia huko chini pia niko fiti sana. Huko chini ni mtoni. So lazima niweke hydraulic ile pump ile ya maji. I'm going to pump the water. Alafu bado hiyo maji yenye inakuja itakuwa ni free for me to use and also my neighbors. Lakini itairudisha tena huko chini. So hiyo maji nataka ni pump nilete hadi hapa. Cheki hapa. Hapa ndio hiyo maji ikam kidogo baba. Mpaka maji kuja hapa. Unaona? So nitaitoa huko chini huko kwa mtoni. Hiyo maji nataka ikuje hapa, alafu tena nitairudisha huko chini. So watu watakuwa wanachota hapo, hakuna kushuka huko chini. Yep. So that is it, guys. The house is almost finito. Nitamalizia tu hapo. Yes, niko ushago. Thank you. Subscribe.